Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, katika mwaka wa fedha 2021 TARURA wilaya Kondoa tulitengewa bajeti ambayo jumla yake ni bilioni 4 na milioni 90 na laki 3 na 20. Hii ikijumuisha ni kati ya fedha hizo kuna shilingi bilioni 1 milioni 590 laki 3 na 20. Hizi ni fedha kwa ajili ya matengenezo ya barabara ambazo ni bajeti za kawaida ambazo tunazipata kwa mwaka kutoka mfuko wa barabara. Lakini kuna shilingi bilioni 2.5 fedha toka serikali kuu kupitia majimbo ya uchaguzi. Hizi ni fedha za Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa Kondoa sisi wilaya nzima, hili ni ongezeko la asilimia 157 ambazo tumepewa zaidi ya bajeti ya kawaida ya matengenezo ya barabara, lakini imeelekezwa kwa ajili ya kufanya miradi ya maendeleo.
Serikali kwa kweli imekuwa ikileta fedha nyingi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi katika miradi mbalimbali, ikiwepo miradi ya afya, elimu na miradi mingine kwa ujumla. Lakini kwa leo tunashuhudia sote kama ambavyo taarifa imesema, kiasi cha fedha ambacho tumekipokea kama wilaya kwa ajili ya kutekeleza miradi ya barabara ili kuwarahisishia wananchi wao wenyewe kusafiri, lakini kusafirisha bidhaa na mambo mengine ndani ya wilaya ya Kondoa ambayo inaelekea nje ya wilaya yetu, ili kuhakikisha kwamba hii serikali inavyotoa fedha maana yake tunazitumia kama ilivyoelekezwa ili ziweze kuleta matokeo chanya ndani ya wilaya. Kwa hiyo kila mmoja kwa nafasi yake analo jukumu. Sisi kama wilaya au kwa maana ya mkuu wa wilaya, licha ya kusimamia miradi mingine yote, lakini pia kuhakikisha kwamba hii miradi ya barabara inasimamiwa na kutoa matokeo yaliyo chanya. Hii miradi inakuwa na muda wake fedha, lakini muda wa kuanza hii miradi na muda wa kukamilisha hii miradi. Sasa mara nyingi inatokea kunakuwa na sababu nyingi kwamba hatukukamilisha kutokana na sababu moja, mbili, tatu. Najua huwa kuna mambo ya extension na vitu kama hivyo, lakini na uhakika tunavyoanza hapa, manake tuanze kwa lengo la kukamilisha ndani ya muda ambao umepangwa. Kwa hiyo mkandarasi atakapokabidhiwa kwamba sasa yupo tayari kuanza, manake ahakikishe kwamba anakamilisha kwa muda ambao umepangwa au uliokubalika.
Naam, ni katika kumbi ya mikutano Kondoa Irangi ndipo ambapo tupo sasa hivi, ambapo leo kumetoka kufanyika kikao cha muda kwa wakala wa barabara za miji na vijiji TARURA, ambapo leo wamekabidhi wakandarasi kadha wa kadha kutoka mikoa tofauti tofauti ikiwemo Dar es Salaam lakini pia na Dodoma. Nipo na miongoni mwa wakandarasi kutoka kampuni ya Baregeleje Construction Works. Nipo naye hapa kwa ajili ya kuzungumza mara baada ya kupokea mradi huu ambao wameupokea leo kutoka kwa wakala wa barabara za mijini na vijijini. Habari ya uzima kwanza kiongozi.
Nzuri sana mtangazaji, habari za kwako?
Mungu anasaidia. Leo mmepokea mradi kutoka kwa TARURA. Kwa upande wako kampuni hii ya Baregeleje Construction Work ni kampuni kutokea wapi na mradi gani hasa ambao mmeupokea leo?
Okay, kampuni yangu inaitwa Baregeleje Construction Works, makao yake makuu yako Dodoma mjini, na kwa hapa Kondoa mjini tumebahatika kupata barabara mbili. Barabara ya kwanza ni ya kutoka hospitali kwenda magereza mpaka soko la zamani, inatakiwa ifanyiwe matengenezo. Barabara ya pili ni barabara ambayo tunaweka gravel ya kiwango cha gravel ambayo inaanzia pale kwa ofisi ya halmashauri mpya, ofisi ya mkurugenzi, ambayo ni barabara ile inatakiwa ifunguliwe sasa, maana kwa sasa hivi ilikuwa sio nzuri, halafu na barabara zinazozunguka mji. Kwa hizo ni mikataba miwili tuliyopewa. Mkataba mwingine ni mkataba wa Kondoa vijijini. Ule mkataba ni mkataba ambao unaanzia Mnenia, unaenda Masange, unaenda mpaka Itololo Dachenche. Ule mkataba ni mfuko wa unatumia fedha za jimbo. Kwa tunategemea kuitekeleza hii mikataba yote, mwisho wake ni mwezi wa pili mwaka kesho.
Iwe tayari imekamilika.
Iwe tayari imekamilika.
Takribani miradi yote hii kwa kawaida imechukua takribani kiasi gani?
Na hii miradi yote ina thamani ya milioni 679. Milioni 679 hii miradi yote.
Sawa, kumekuwa na changamoto ambazo huwa zikizungumzwa hususan kwa wakandarasi, na leo pia amezungumza mgeni rasmi kwa kumwakilisha mkuu wa wilaya akizungumza Dasi kwamba kumekuwa na ucheleweshwaji wa hii miradi kukamilika. Kwa upande wako, kwa upande wa Baregeleje Construction Hii mmeipokeaje?
Hili lipo kwa baadhi ya wakandarasi, lakini kwa upande wa kampuni yetu ya Balegeleje tuko vizuri na tumejipanga vizuri kama nilivyosema wakati natoa shukrani zangu kwa niaba ya wakandarasi wenzangu kwamba tuko vizuri, tumejipanga kuhakikisha kwamba miradi inakamilika kwa wakati. Kwa hiyo kwa swala hilo halina shaka, isipokuwa tulikuwa tumeomba, kulikuwa kuna changamoto chache chache ambazo tumemuomba mkuu wa wilaya kwa kushiriki, yani amini tumemuomba meneja wa TARURA kwa kushiriki ajaribu kuifanyia utatuzi kabla tujaanza kuingia site. Kwa mfano changamoto za mawe, maana site nyingi sana ziko upande wa hifadhi ya misitu. Kwa hiyo tumemuomba meneja wa TARURA alifanyie kazi mapema ili lisije likatukwamisha kwa ajili ya kupata matilio haya hasa, hasa mawe.
Sawa, katika miradi hii mitatu ambayo mmekwenda kuipokea, fursa ikoje kwa vijana?
Tumeshajipanga vizuri na vijana wana nafasi kubwa kabisa kwamba zile kazi ambazo zinazohusu hasa wazawa pale ambapo miradi inapita, tunategemea kutumia vijana, nguvu kazi hasa ya vijana ambao wako kwenye maeneo yale. Kwa mradi unakopita, wananchi wa eneo lile watafaidika, hasa vijana na wakina mama.
Okay, shukran sana. Lakini umezungumza mradi unaisha mwezi wa pili, miradi yote. Lini inaanza?
Hii miradi inatakiwa ianze mapema iwezekanavyo. Kwanza kwa sasa hivi, kwa sababu tumesha saini mikataba tayari, kwa hiyo ni wao sasa TARURA watuonyeshe miradi iko wapi ili tuanze kazi.
Mimi nikushukuru sana, lakini mwisho kwa majina yako.
Majina yangu naitwa Constantine Kevin Kisamba.
Shukran sana.
Asante sana.
Naam, huyo ni mkandarasi kutokea Dodoma kule katika kampuni ya Balegeleje Construction Workers ambao tumekuwepo naye hapa tukizungumza kwa kweli mtazamaji wa One Step Media Online Television, kama ilivyo kwa kauli mbiu ya TARURA kwamba tunakufungulia barabara kufika kusikofikika, ndiko ambacho halmashauri ya mji Kondoa imepanga, lakini pia wilaya nzima ya Kondoa imepanga na imeadhimia kwenda kuondoa changamoto zote ambazo zipo. Fursa zimetajwa pia kutoka kwa mkandarasi huu ambaye nimezungumza naye sasa hivi. Nafikiri kazi ni kwako kama kijana kufuatilia fursa ambazo zimetajwa. Langu jina ni Michael George Oji, Mtanzania. Shukran sana.